Hey, hey. Sasa ni the reason why president wetu anaitwa Uhuru Kenyatta ni kwa sababu alizaliwa siku Kenya ilipata uhuru. Kumaanisha kama ni lazima uite mtoto kulingana na occasion, then muite kulingana na ile occasion poa na ata grow up kukuwa mtu great. Kuna wale watu werevu unapatanga wanaita watoto kulingana na occasion poa poa. Like this my firstborn. He's called Nelson Mandela Kamau. He was born in 1994 when South Africa got its independence. Followed by George Saitoti Kinuthia, and this is the last born. Anaitwa Barack Obama Kiarie. He is now 6 years old. He was born in 2008 when America got its first black president. Lakini sasa kuna watu wengine ati kwa sababu ya ile changamoto wamepitia kwa maisha, watu kama mjombangu, anachukua zile occasion zote mbaya mbaya anaita no mtoto.
Huyu ndio kijana wangu mkubwa. Anaitwa Elijah Gorogoro. Nilimzaa 94 kama njaa imetuanga Kenya proper. Anafuatwa na Filipo Mtandao wa 98. Hiyo ndio siku natoka kutafuta kazi industrial area. Pomblas tunachapa Nairobi na mtoto anazaliwa Katwekera. Na huyu ndio kitinda mimba. Anaitwa Smiti Vidiothi Shivalabala. Ananikumbushanga nikipoteza kazi kwa Muhindi.
Hakuna mtu ana memory kidogo kama mtu muongo. Unajua mtu muongo anaweza kuambia kitu saizi na the next minute amesahau. Mtu muongo ni yule mwenye unampigia story, kesho yake anakuja na kupigia the same same story ambayo ulimpigia jana yake. So kuna mjomba wangu hiyo shida humsumbua sana. Huyu mjomba wangu ni mtu mwenyewe anatoka tu vizuri Mumias na gari. Anakaa Nairobi. Lakini anangojea afike Kangemi ndio akuandikie message. Tutakuwa hapo in a 40 minutes time. Ndio ujue anakuja na nde. Akishafika anaanza kupatia story. Serikali inafanya kazi wewe. Airport ya Kisumu imejengwa. Airport ya Kisumu imejengwa mabara. Wewe serikali. Alafu unajua mtu akitravelingi na inaitwaje basi uchoka. Dakika kidogo usingizi na mbeba, akiamka amesahau ile story.
Leo saa 5 tukiwa Narok. Leo saa 5 tukiwa Narok, mimi nakwambia kitu iliniuliza nipande Mbukinya ama nipande Mulala.
Ukitumanga salamu kwa redio, kitu inazingatiwa ni ujumbe. Kuna wale watu werevu, kuna wale watu wanasalimiaga watu kidogo, lakini ujumbe ni strong. Nation FM, hello. Hello Nation FM. Tunaongea na nani? You are talking to Atesh and I'm calling you from Nakuru. Ningependa kumsalimia mke wangu akiwa St. Mary's na watoto. Ujumbe. Ujumbe ni kwamba amelaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu. Very nice. Lakini sasa kuna mtu kama the same same mjombangu anasalimia watu karibu mbao, lakini ujumbe ni nonsense. QFM, hello.
Hello QFM.
Tunaongea na nani?
Unaongea na Wanyonyi napika kutoka Kaptembwa.
Wanyonyi.
Kwanza kabisa ningependa kumsalimia mzee Richard Ndede Petro Nyapola. Ndugu yangu Charles Pakoluto akiwa Mombasa, unyi kipara wa chapa ilale kinyozi mlikuwa mnabishana sana na Arsenal mko wapi?
Morris Serena Alafu anakuwa tosha. Ujumbe.
Ujumbe ni kwamba tuache kuweka Blue Band kwa maziwa ndio cream ikuwe mzito.
Thank you Nairobi.
All right, thank you so much.